Bana, leo imeweza kutolewa listi ya wasanii ambao watakuwa kwenye vinyang'anyiro vya tuzo tofauti tofauti, wanaitaga vinyang'anyiro, si ndio?
Kinyang'anyiro.
Hatari sana.
La, mwanangu, kumbe Kiswahili kipo.
Bana, Kiswahili kipo mzee wangu, ni hatari.
Joram Nkumbi.
Joram Nkumbi, mzee wa Kiswahili anakupigia Kiswahili fulani hivi hatari kinoma noma, anakuwa unanyoka, si ndio?
Kiswahili. Noma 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 noma. Aha.
Lakini tukumbushe kidogo kwamba tunajua TMA Tanzania Music Awards before kuwa Tanzania Music Awards ilikuwa ni Kilimanjaro Tanzania Music Awards back in days, si ndio?
Cha kwanza ni mdhamini. Unajua, yes, kitu cha kwanza ambacho ni tofauti, issue ya kwanza ilikuwa ni mdhamini.
Mdhamini.
Ile Tanzania Music Awards ya kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kilimanjaro kwa sababu mdhamini alikuwa ni Kilimanjaro, unajua.
Yeah. Kilimanjaro, yes.
Yes, na of course aliplay part yake vyema, lakini pia zilikuwa ni tuzo poa on my side na nilikuwa nazikubali, unajua.
Ulikuwa unazikubali, si ndio?
Na mimi pia ni moja kati ya watu ambao waliwahi kupiga kura kipindi hicho kabisa. Nilikuwa napigia pigia kura watu wangu.
Uzalendo, unawasapoti wasanii na nini?
Kipindi kile Roma akachukua tuzo ngapi sijui tatu.
Fresh kabisa. Roma alizikomba kabisa za kutosha.
Roma alikombaga tatu, Kala Jeremiah akachukua tano, Diamond alikuja kuchukua ngapi sijui, unajua kuna namna fulani hivi zilikuwa zina push na kuboost game.
Yeah.
Lakini kama unavyojua kwenye watu bana hazikosekani figisu. Mi niliwahi kusikia kwamba kuna watu walianza kuleta figisu na bana, hizi tuzo kuna namna fulani KTMA kipindi hicho.
Lazima watu wazungumze. KTMA kipindi hicho sasa, si ndio? Yeah.
Kwa maneno yakawa mengi mpaka ikafikia hatua sasa hizi tuzo zikaamua kama kuchinjiwa, unajua hata wale waliokuwa wameandikaga maproposal kwa ajili ya hizo tuzo ziwepo na nini, wakawa kama wamechikichia hivi, mbona kama sasa mbona kama wabongo wenyewe kama watutaki, mbona kama mambo yamekuwa mengi.
Zika. Kama amekausha fulani hivi. Yeah.
Kwa hiyo ikawa imepoa, tuzo zikawa zinatulia kinoma noma. Nadhani ilikuwa mara ya mwisho 2010 na ngapi?
2010 na
2010 hivi tulifika kweli?
tukufika, si ndio?
Sidhani kama tulifika.
Kipindi hicho ambayo ilikuwa ni KTM, KTMA, si ndio?
No, lakini tulifika kwa sababu 13 walichukua, 13 ndo Vanessa alichukua Nandi Dimpoz Ndio.
Alichukua, okay. Yaani hapo maana yake tunaongelea ile transformation kutoka Kilimanjaro Tanzania Music Awards mpaka Tanzania Music Awards, ndio?
Kutoka pale mpaka hapa. Yes. Wakakaa kimya kwenye game, hakukuwa na tuzo zozote kwa muda kama miaka minne mitano.
Yeah. Yeah. Kama miaka 4 hivi. Yeah.
Zikawa zinatokea media tu za hizi digital labda, au mtu akiamua yeye na kituo chake labda cha habari anaamua kutoa tuzo, lakini yes.
Yeah. Watu kama kina Dina Marios tunaona pia wao wanakuwa na tuzo tofauti tofauti ambazo wanawapa wasanii na nini hivyo.
Lakini hakukuwa na zile tuzo official. Sasa mimi nadhani ni wazo zuri sana BASATA waliamua kulifanya, lakini pia Wizara ya Habari, Habari, Sanaa, Utamaduni.
Habari. Yeah. Sanaa. Maana hapo ni sanaa, utamaduni na michezo. This time tunajua tumetengana tena. Habari iko peke yake, lakini this time tunajua ni Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ambayo iko chini ya Dr.
Okay.
Damas Ndumbaro pamoja na Mwana FA, Hamisi Mwinjuma.
Hamisi Mwinjuma.
Kwa hiyo kila kitu kimeweza kukaa fresh na tunaona this time Seven Mosha ameweza kuzungumza na ameweza kutusanua kabisa kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards, na tuliwasanua pia washikaji. Ukipita kwenye page yetu ya Instagram pia tulikuwekea kwamba siku ya leo atakuwa na press ambayo itakuwa inazungumzia zile categories ambazo wasanii watakuwa wanatisha kupitia tuzo za Tanzania Music Awards, ndio. Bana, tuzungumze sana lakini tukamsikiliza Seven Mosha ambaye ameweza kutusanua kuhusiana na tuzo za TMA kwa mwaka 2024, alafu baada ya hapo tunakuja kukusogezea zile categories ambazo washikaji wanaanza kutisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa fresh kabisa.
Okay.
Are powered by Pepsi. Baada ya hapo, the official digital media ambayo itafuata pia kutangaza the nominations na mchakato mzima wa Tanzania Music Awards mpaka siku yenyewe ifike, meaning kwamba tarehe itakuwa tarehe gani, performance itakuwa nani, presenters watakuwa nani, media gani international zitakuja na vitu vyote ambavyo tumepanga, itakuwa Millard Ayo ambao wameingia pia kama the official digital media platform. So kama nilivyosema, nominations tatu zitatajwa leo na kuanzia leo mpaka Tuesday, kila baada ya masaa nominations fulani zitaendelea kutoka, na ikifika Jumanne saa 2 usiku nomination ya category ya mwisho itatangazwa na votes zitafunguliwa saa 5 usiku kwa wiki 3 kwa wananchi kuvote. Voting itaweza kufanyika through SMS ambaye ni telco zote watakuwa na opportunity ya, yani kama ni mtumiaji wa telco yoyote unaweza kuvote, na vile vile kwenye app ya Tanzania Music Awards website mnaweza kuvote. Kwa hiyo itakuwa open kwa wananchi for the next 3 weeks kuanzia Tuesday saa 5 usiku. So kabla sijaanza kwenye nomination ya kwanza, category ya kwanza ambayo tutakuwa tunatangaza ni wimbo bora wa taarab. Wa pili itakuwa ni best International song. International kwenye upande wetu ni African song ambayo imetoka East, West na South Africa ambayo imefanya vizuri. Tanzania ilipigwa zaidi in terms of streams na watu waliupenda. Na category ya mwisho itakuwa msanii bora wa kiume wa mwaka. Kwa hiyo before sijaanza na ya kwanza, I would like to acknowledge sponsor wetu for this nominations is powered by Pepsi.
Dada meneja at 7 Mosha.
Seven Mosha bana.
Hatari sana.
Ana balaa lake
Ana balaa lake of course, na ametuambia kabisa kwamba yani ameweka kila kitu wazi ili watu wasije wakasema oh, kuna vitu ambavyo tulikuwa tujui, lakini kama unaicheki the infotainment nayo unaweza ukamsanua na mshikaji wako ambaye anapenda masuala ya sanaa. Ametuambia kwamba nominees zitatangazwa, si ndio? Mpaka leo majira fulani hivi ya night hivi kimtindo nominees zitakuwa zimekamilika, lakini zitatolewa wiki 3 kwa ajili ya kupiga kura kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwachagua wale wasanii ambao wanaweza kutisha kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Lakini tusipoteze sana wakati, tuanze kuzipitia zile categories ambazo ameweza kutusanua. Category mojawapo ni ya msanii bora wa kiume bana. Umeona bana? Wameweza kuhusika watu wazito kinoma noma pale ndani. Tulikuwa tunasubiri tu kwamba nani anaweza akakaa pale, kwa sababu this time around tunajua ndani ya Bongo 255 bana washikaji wanakichafua kinoma noma.
Of course, ni moja kati ya category nzito.
Nzito kinoma. Yaani huwezi ukajua inakuwaje, nani anaweza akachukua na nini, kwa sababu wasanii wengi wanafanya poa, si ndio? Sasa kwenye ile listi ambayo wasanii wamekuwepo bana, tuna listi ya wasanii wameingia kama wasanii watano hivi. Umeona bana eh? Kwa hiyo kama unaicheki screen yako hapo this time around utaona nini ambacho kinaweza kuhappen. Msanii wa kwanza ambaye ameweza kuonekana kwenye hiyo listi ya wasanii ambao wameingia kwenye tuzo za Tanzania Music Awards kama msanii bora wa mwaka. Umeona bana, nimeweza kuiona listi mpaka nikashtuka yani. Nikasema so bad. Diamond Platnumz kama kawaida tunajua lazima angeingia tu. Ngoma yake ya Shu ndio imeweza kuhusika kwenye tuzo za Tanzania Music Awards, lakini pia msanii wa pili ni daktari wa mapenzi. Hapa tunamzungumzia mtu mzima Jay Melody. Lakini pia yeah, of course Harmonize pia naye ameweza kuingia, lakini pia msanii Official Alikiba ameweza kuingia King. Umeona bana eh? Alikiba ameweza kuingia na ngoma yake ya Sumu, lakini pia tumeweza kumuona Jay Melody ambaye ameingia kwenye list hiyo kwa sababu ni msanii ambaye sio mkubwa kiivo. Of course kibongo bongo ni msanii ambaye sasa hivi anakichafua kinoma noma, lakini tumeweza kumuona kwenye tuzo. Lakini the last one tumemuona pia Konde Boy Harmonize ameweza kuingia, umeona bana eh? Na dude lake lile Single Again, moja kati ya ngoma ambayo ilienda worldwide na ilifanya vizuri kinoma noma na watu wengi sana waliweza kuisifia na nini, lakini sio mbaya. Lakini kitu ambacho nimekisikiliza pia kutoka kwa Seven, amesema hizi ngoma ambazo tunaziona wasanii ndio wamechagua wenyewe. Yaani maana yake it's like Jay Melody akasema oh, niwekee ngoma yangu fulani. Marioo akasema niwekee bana hiyo ngoma ya Shisha, sio Harmonize.
Kwamba Unapeleka dude
Dude wanaoiamini kwamba washikaji wakiiona au mashabiki wakiiona wanaweza wakapiga kura alafu kila kitu kikaweza kukaa fresh kabisa. Si ndio? Hiyo tunaiacha kama ilivyo. Category ya pili ambayo imeweza kuhusika mondani pia
Lakini ngoja. Do you think Jay Melody kuwepo pale alafu Rayvanny hayupo?
Rayvanny hayupo.
Inaweza ikawa sawa kweli?
Sasa hapo Hapa mimi naomba tutoe sisi tunatoa kwetu, alafu na washikaji zetu pia wanatuambia kupitia the infotainment. Unajua kibongo bongo hata kama ni wewe, yani kuumiza kichwa sasa hivi inabidi uumize kichwa kinoma, kwa sababu kwa top 3 ya Tanzania labda tuseme kwa sasa hivi tuachane kina Jay Melody, kina Marioo ambao wanakuja sasa hivi ambao wanafanya poa kinoma, labda tunamweka Diamond Platnumz, ndio? Namba 2 tunamweka Official Alikiba, si ndio? Labda namba 3 tunachagua sasa kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, wanaweza wakaingia hapo. Lakini ukiangalia hizi tuzo manake Chui Rayvanny hajaweza kuingia kwenye tuzo kwenye hii category, lakini we know kuna category nyingine zinakuja, inawezekana Rayvanny akaweza kuingia, lakini kwenye hii issue ambayo the way ilivyokaa, it's like naona kama wamebalance hivi kimtindo. Yani it's like unajua kuna hiyo top 3 ya wasanii wakubwa wameweza kumweka Diamond pamoja na Alikiba, lakini mimi I'm sure that Chui alikuwa anastahili pia kuingia kwenye hii category ya msanii bora wa Afrika, msanii bora wa Tanzania.
Hivi karibuni Ngoma.
Yeah, wimbo bora.
Kuna goma fulani Down, aligonga goma fulani kubwa sana, ngoma nzuri sana. Lakini pia amefanya fanya collab hapa, kashirikiana na Dayo. Lakini kuna namna fulani hivi jamii inauona uwepo wa Chui.
Na kuna
Au inawezekana wamezingatia kigezo cha kipi yani, kwa sababu Rayvanny angeamua, kwa sababu kama ni kuchagua track, maana Rayvanny angechagua moja kati ya tracks ambazo
Sasa hapo ana track pia amezifanya ziko vizuri pia.
Amemshirikisha dada wa Marekani.
Dada wa Marekani, sure. Amefanya ngoma na wasanii kutoka Albania, umeona? Amefanya ngoma nyingi na wasanii kutoka India. Kwa hiyo ana ngoma ambazo zimeenda worldwide pia. Sasa sijajua timu yao wameangalia nini, lakini kikubwa ni kwamba sio mbaya kama Rayvanny hajaweza kuhusishwa kwenye hii category, labda kuna category ambayo wameona jamaa ana fit zaidi, According to kile kitu ambacho wamekifanya. That's why tumemwona mtu mzima Diamond Platnumz, tumemwona Alikiba, tumemwona Harmonize, Jay Melody pamoja na Marioo. Tusubiri category nyingine, japokuwa Chui naye alikuwa anastahili kuwa kwenye category kama hii.
Sema pia.
Yeah, sure, kuna Sensema pia mule ndani ni hatari.
Anyways, Kwa yote tuzidi kusikilizia hiyo saa 2, lakini pia muda ambao nominees wote watakuwa Alafu sisi ndo tutaona au
So mbaya. Watakuwa wameshawekwa tayari. Yeah, sure. Bana, tuende kwenye category namba 2 bila kupoteza time, si ndio? Kwa sababu muda ni mchache alafu harakati ni shazi kabisa. Bana, Seven ameweza kutusogezea category ya wimbo bora wa Afrika. Maanake hapo amechukua Afrika Mashariki, Kati pamoja na Magharibi. Umeona eh? Kuna ngoma ambazo zimeweza kuingia kwenye hii category. I don't know, sitamani sana kuzungumza, lakini tumsikilize Seven akiwa anatutajia hiyo list pamoja na wale wasanii ambao wameweza kudondoka humo ndani.
Ambao ulipenda sana Tanzania kutoka Afrika, ambazo sana sana kama tunavyojua nyimbo ambazo tunazikubali sana sana Tanzania ni either zinatoka East Africa upande kama Kenya, Uganda, West Africa na South Africa. Powered by Pepsi na nominees are Libianca na wimbo wake People. Wimbo wa pili ni wa Queen Madi, nyimbo ni American Love. Wimbo wa tatu ni Lonely at the Top kutoka Asake. Wa nne ni Davido featuring Musa Keys, Unavailable. Na wa mwisho ni kutoka kwa Tyler ICU, nyimbo ni Mnike. Na nyimbo tano bora ambazo zilipendwa. Sasa tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora wa kiume.
Seven ameweza kutusanua pia, umeweza kuona the way ambavyo wasanii wameweza kutisha kinoma noma kwenye huo wimbo bora wa Afrika, lakini pia tunajua kuna ngoma nyingi sana ambazo hazingeweza kufaa kuingia pia, si ndio? Lakini tumemuona King Madi, moja kati ya msanii ambaye ni msanii mdogo of course from Nigeria, lakini tumeona ameingia kwenye tuzo kama hizi. Umeona tuzo ambazo zinaendelea Tanzania. 19 this time of course anatakuwa kama anafikisha miaka 20 hivi. Na ukiangalia ngoma zake, of course American Love ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kusumbua kinoma noma. Tuliona the way ambavyo aliweza kufanya vizuri. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao wangeweza wakaingia pia huko eh?
Bianca.
Bianca.
Bianca mimi namkubali. Unajua track yake ya People.
Yeah.
Ilikuwa ni bonge moja la song.
Bonge moja la ngoma.
Alafu alivyokuwa anaimba kuna namna fulani wa Tanzania wakawa wanamfananisha, no. Yaani baada ya yeye kutoka Bianca, ndio sisi tukaanza kumsikia Api.
Api, yes.
Watu wakawa wanasema design kama
Mbona anatembea mule Api ndo katembea mule mule.
Api yani ndo
Watu fake. Anakuambia mimi sitaki watu fake. Sasa kama anatembea kwa Bianca umo umo kabisa.
Anapoimba matashtiti na nini. But all in all, ni kitu kizuri kuona kwamba tunathamini pia mziki wa majirani zetu wale ambao wapo nje ya mipaka yetu, lakini ngoma zao zinapigwa sana TZ.
Yeah, sure, kabisa.
Kwa sababu ukizungumzia track kama Mnike, mzee wangu,
Ni hatari, ni mkwaju.
Ni mkwaju ambao kuna sehemu usipousikia unaweza ukashtuka.
Sema hapana, inakuwaje hii?
Kuna dude kama la Davido Unavailable.
Unavailable. Of course ni ngoma kali na ilisumbua kinoma noma. Hivi kuna ngoma nyingi unajua, kama tulivyosema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawajaingia kwenye hiyo tuzo ya msanii bora wa kiume Tanzania. Unajua kuna ngoma kali sana ambazo ziliweza kutishia sana. Umeona kuna wasanii kutoka South Africa waliweza kufanya vizuri pia. Kuna ngoma tofauti tofauti ambazo tumeweza kuziona out of zile mapiano ambazo tumeziona watu wameendelea kuzichapa kila siku. Umeona bana eh? Lakini kuna wasanii ambao tumeona kuwaona ambao wamefanya, kuna ngoma ya Water pia, si ndio? Tyler, umeona? Naye ni ngoma yake ilifanya poa sana. So Tanzania, so Afrika mpaka Marekani, mabara kibao aliweza kutishia kinoma noma. Kwa hiyo lakini wao wanaumiza kichwa kwamba tunamweka nani na tunamwacha nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio mbaya, sio kesi. Bana, mimi mtoto shout out sana kwa TMA kwa sababu tunasubiri ladha ya kuona hizi tuzo zinaenda kwa nani na kila kitu kinaweza kwenda vipi, si ndio? Kwenye nzito kinoma.
Pia Burna Boy, unajua, kuna namna fulani pale Afrika Magharibi.
Kuna namna Burna Boy angetakiwa usike pia, si ndio?
Alitakiwa usike. Unajua hichi kipindi amekimbiza kimbiza.
Amekimbiza kinoma noma.
Alafu na kuna wale wana wa Shola Bam.
Hatari. Ndio maana nakwambia ngoma ni kali, yani mikojo ni ya kutosha. Sema sasa, yani tuashumu wewe ndio ungekuwa uko pale sasa. Ngoma tano tu, watu watano. Wewe ungekuwa pale ungefanya nini? Lazima it's like kama kuna namna fulani unaona kama akili na staki kimtindo. Lakini leo tunakusanyia kwamba zimetoka category tatu mpaka this time. Tunafahamu pia mpaka mida fulani ya saa mbili mbili hivi ikigizagiza kikiwa kinaingia tutakuwa tushapata nominees wote pamoja na zile categories ambazo wameweza kuzidondosha kupitia tuzo za TMA. Sasa this time tuende kwenye category ya mwisho ambayo Seven Mosha anatusanua. Ni category gani hiyo, lakini pia ni watu gani ambao wameweza kuingia ndani ya the Infotainment tunakusanua.
Rashid.
Wimbo wa pili ni Hatuachani kutoka Amina Kidevu. Wimbo wa tatu ni Bila Yeye Sijiwezi kutoka Mwenye Mkuu. Na wimbo wa tano ni Sina Wema kutoka kwa Mwasiti Mbwana. Na ya mwisho ni Dar es Salaam Sweetheart kutoka kwa Saba. Kwa hizo ndo nyimbo tano bora wa mwaka kwenye kipengele cha taarabu.
Sababu hawajaachwa nyuma. Mambo ya pwani hatari sana. Washikaji wetu wa pwani hawajaacha bwana. Tumeweza kuona kina Mwasiti ameweza kutisha huko ndani, lakini pia hizi unajua hizi ndo ngoma au ndo aina ya muziki ambayo pia it's like kidogo kwa Tanzania inakuwa kama ina culture yetu fulani hivi kimtindo. Kwa hiyo pia TMA hawajaweza kuisahau category ya wimbo bora taarabu, na tutaweza kuona pia nani ambaye anaweza akatisha humo ndani na kila kitu kikaweza kwenda fresh. Au sio bana? Kwa hiyo ndo list ya category tatu ambazo zimetoka mpaka this time around. Tumekuletea category ya msanii bora wa kiume, lakini pia umeweza kuona wimbo bora wa Afrika Mashariki, Kati pamoja na Magharibi, lakini wimbo bora wa taarabu ameweza kutusanua Seven Mosha. Tuendelea kuleta updates zote kupitia The Infotainment, lakini pia page zetu za IAA Media. Endelea kuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba mpaka tuzo za TMA zinakuja kutoka, mzee wangu, si ndio? Sisi tunakuwa tunazichapa tu. Kila kitu kinavyoenda na nini, kila kitu tutakuwa tunamsanua mchizi kupitia.